Halmashauri zote nchini zimetakiwa kuitikia wito wa kununua dawa za kuua viluilui vya mbu waenezao malaria zilizoanza kuzalishwa hapa nchini. Hatua hiyo inalenga kukabiliana na ugonjwa wa malaria ambao unaongoza kwa kusababisha vifo. Hayo yamesemwa na kaimu meneja mkuu wa kiwanda cha kuzalisha viuadudu vya kuua viluilui vya mbu wa malaria, Samuel Mzirai, alipokutana na waandishi wa habari na kuongea juu ya uzalishaji wa kiwanda hicho kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Mzirai amesema dawa hizo zinazopaswa kununuliwa na halmashauri zote hapa nchini, lakini cha kushangaza mpaka sasa ni halmashauri mbili pekee ndizo zimejitokeza kununua. Amesema wakati halmashauri nchini zinasuasua kununua dawa hizo licha ya kukabiliwa na tatizo la malaria, nchi nyingine zimekuwa zikijitokeza kuomba kununua dawa hizo.
Halmashauri ziweze kutenga bajeti ili kuweza kununua hizi dawa na kutokomeza gonjwa la malaria hapa nchini, kwa sababu itakuwa ni jambo la fedheha tukiendelea kuuza dawa nje ya nchi kuweza kusaidia wananchi wa nchi nyingine kuondokana na malaria, wakati hapa kwetu kiwanda.
Meneja mawasiliano na uhusiano wa shirika la maendeleo NDC Abel Ngapemba amesema inasikitisha kuiona halmashauri haiitikii wito wa kununua dawa hizo wakati nchi inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kutibu malaria. Kwa upande wake, kaimu meneja wa masoko wa kiwanda hicho Frank Mzindakaya amesema dawa hizo zina uwezo mkubwa wa kudhibiti mazalia ya mbu.
Nchi inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kununua vifaa tiba na mambo mengine yote kuhusiana na malaria, na watu wengi pia wanapoteza maisha kwa ajili ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tunaamini hizi dawa ambazo zinatengenezwa hapa.
Tayari serikali imetoa waraka kwa halmashauri zote nchini kuweza kutumia kiwanda hicho kwa kununua dawa hizo, lakini bado mwitikio ni mdogo.